Kwema.
Bila shaka natamani fahamu jina lako vizuri, alafu utuambie, bila shaka umepata taarifa hizi juu ya ushindi wa mama lishe kutoka katika eneo lenu hapa mtaa wa Bwawani. Kuna wengine pia wanaweza wasiufahamu hapa bwana, location tupatie vizuri bwana, mtaa unaitwaje na nini, alafu tuambie kwa ushindi ambao ameupata mwanamama mwenzenu kutoka mtaani kwenu, ninyi mnautazama kwa namna gani? Karibu.
Asante sana, nashukuru kupata nafasi hii. Kwanza kwa majina, mimi naitwa Mariam Fundikira, ni mkazi wa hapa Mwananyamala, mtaa wa Bwawani, na tunakaa CCM Bwawani. Kwa kuhusu ushindi aliopata mama mwenzetu Bicheka, kwa kweli tunaufurahia na pia tunampa sifa zote.
Ndio.
Halafu vile vile ametupa hamasa na sisi wengine ambao kwamba tuliokuwa tunafanya shughuli zetu tu kwa kubahatisha, yani kubahatisha wateja au vipi, lakini vile wanavyokuwa anajitangaza na sasa hivi nadhani biashara yake itakuwa na kweli ana sifa hasa za upishi wa maandazi na wateja wanakuja wakimfuata hapa hapa na kuondoka, kuliko ni sisi wengine biashara zetu tukifanya tunafanya huku tunatafuta vijiwe wapi za kusupply, kwa kusupply mara upeleke hospitali, kwa watoto wa shule wapi, kwenye migahawa wenzako unapika unapeleka, yani mnakuwa mnakatana discount. Kwa kweli si tunafurahi katika mtaa wetu tumeibuka kidedea zote.
Okay, hongera sana. Hongereni kama mtaa.
Hongera na kama mtaa vile, na vile vile ni mwanamama wa jukwaa la kina mama la wanawake mtaa wa Bwawani, kina mama tuko juu.
Wewe ni kutoka jukwaa?
Kutoka jukwaa la kina mama mtaa wa Bwawani.
Na yeye yumo pia.
Kina yeye yumo pia.
Ah! Bwana hongereni sana.
Asante.
Mama, ukianza na jina lako na wewe pia, ushindi huu mnautafsiri kwa namna gani sasa kama wakazi wa hapa kutoka kwa mwanamama mwenzenu?
Asante. Mimi kwanza kwa majina naitwa Mary Urio,